Hello family, welcome back to the Teens Joint Arena as usual. I'm your host, Masai. Na leo nimewaletea wale watu wafupi wafupi wenye wamei. Mtu mfupi lakini ndevu imejaa wapi? Uso. Karibu kwa studio brother.
Jamani, Kamanja hapo hivyo. Leo tuko kwa studio. Mori wangu hapo ameniita. Niaje?
Fit sana.
Jamani.
Karibu.
Asante mazee.
Uliona kwanza curfew imetolewa before tuanze?
Eh, mazee, kwanza
Curfew imetolewa leo ni sherehe.
mi niliambiwa kwanza, mi hata sikuwa najua kwanza story ya curfew.
Ulisikia tu imetolewa?
Mi nimefika hivi home, mori wangu ananiambia ati curfew ilitolewa leo, unadai tucheze wapi? Mwambia hata sijui story kaa hiyo.
So wewe ni jamaa wa pombe ati mcheze wapi?
Hapana, mi niliambiwa, mi sikuwa najua ni kucheza gani sasa. So unajua?
Ulikuwa unadhania kucheza golf.
Eh, kuna michezo mingi tunaenda uwanja kucheza mpira.
So guys, leo tunaongelea about drug, misuse of drug, effects za drug na advantage. Hata hakuna advantage za drugs actually, ni effects na venye ina affect community. Stay tuned. Sasa nikuulize Kamanja, the shortest guy, unajua drug gani wewe so far?
Uh-huh. Eh, mazee. Mimi, drugs ni mingi.
Kama gani?
Kuna bangi, kuna pombe, kuna zingine bana nasikia wanajidunga.
Bangi, pombe. Oh, hizo nasikia za mnajidunga,
Eh, hizo wanajidunga.
za kujidunga. Ehe, ingine?
Eh, kuna zenye wana sniff.
Ah, hiyo si dawa. Na isugi ile za Wamasai ile za kuchawa chafya.
Na isugi, wachana na isugi, kuna ndovu ni kuu.
Ndovu ni hiyo utanichanua sijui hiyo ingine.
Hapana. Ni mingi, kuna zenye unajua hata wewe.
Kuna cocaine, heroin. Ndio. Sasa tunaanza kuanza na hii yetu ya kawaida yenye tumezoea, alcohol.
Hizo
Kila mtu anajua pombe by the way. Hakuna mtu hajui pombe. Pombe si mgeni kwa mtu. Kuna mpaka unasikia kuna ile ngoma imetolewa. Unaijua?
gani hiyo?
Ile kila mtu ako na pombe. Ndio.
Eh, niliona hiyo challenge.
Tuchukue ile, uliona challenge?
Niliona hiyo challenge.
Si tujaribu.
Sijui wanachukua pombe.
Kila mtu ako na pombe.
Eh,
Above the head.
lakini actually pombe iko na effect mingi. Tukiangalia kwa society, pombe ina affect my youth.
Kama nini ina affect aje?
Juu ukiangalia, unajua kuna zile kwanza misemo zinaambia ujana unakula uzee. Uko sure na hiyo?
Unajua ujana ni moshi.
Ujana ni moshi, lakini ujana bado unakula uzee. The more una waste ujana wako, kila kitu unafikiria ni pombe. Pesa yenye una get, unafikiria kwenda tu form. The more una spend, the more unazeeka. Na ukizeeka una expect nini? Savings zako za ukiwa kijana ndio zinakusaidiaga ukiwa mzee. Kenye ulifanya ukiwa kijana ndio inakusaidia ukiwa mzee. So the more unatumia alcohol, usifikirie ati unaendelea ati kugrow pahali popote. Hapana, una affect future yako. Ndio, na tunaona kwa society hata kuna watu wenye tunaangalia ni wazee but due to tei wanakunywa wanakunywa, angalia life yao pahali inakuaga, tunapatanaga nao huko hivyo tao, wanakunywa tu. Na hiyo ukijaribu kuulizia story yao kutoka wakiwa mavijana walianza tu tei tei tei, kidogo kidogo tu hivi unajipata umeingia kwa tei sasa.
Lakini unajua nasikiaga kuna zile pombe nasikia ni dawa ya homa. Tunasikia mtu amesema niko na homa, sasa niende mahali fulani nichape kanusu. Unapata venye jamaa ana believe ati hiyo pombe akichapa kanusu itatoa homa. Unapata mtu amechapa na anakuambia imetoa homa. Hiyo ni ukweli? Ama hujaisikia kitu kaa hiyo?
Mi si believe kitu kaa hiyo kwanza,
Juu unapata mtu ako na homa, yeye hajui hospitali ni kusema nini. Yeye anajua nikifika pale kwa wines, niitishe yangu nusu, nichape flash, homa inaondoka.
but inalingana na wasee. Unajua kama wewe unaweza kuwa unafanyaga hivyo na inatoa homa, okay, ni dawa kwako na tuwezi kuzuia. Pia watu wa, pia kuna watu husema ati bia ni dawa ya tumbo.
So inategemea na kila mtu.
Watu ukiumwa na tumbo upige bia uko sawa. Na hii inaenda na venye mtu ana believe juu wenyewe inaweza kuwa ninaumwa na tumbo na nikikunywa bia ninakuwa niko sawa. Then unafikiria nitaacha bia?
Yenyewe huwezi acha.
Huwezi acha.
So unaona siku mimi naona wanasemaga aje, kama unakunywa inakufurahisha, kunywa.
Unaendelea.
Kama haikufurahishi, acha. Si ndio? Juu kama hiyo ndio inakukeep happy, mbona uache? Na kama hiyo ndio inakusumbua, si uiache tu. Si ndio? Mtu hufanya kitu inamfurahisha. Hakuna haja mimi niende nikunywe pombe pale, tinakunywa hivi na inisaidie, unaona? Lakini pia unaweza kuwa unakunywa inakusaidia. Juu mimi nasikia ati kuwa na stress, uende ukunywe pale, inapunguza stress. Though mimi sijui, ndio unapatana na watu huyu ako na hii, huyu ako na hii, huyu ako na hii.
Inapunguza stress aje?
Sasa for example, mimi niko na stress, ndio? Nimefungiwa nyumba, nafaa nikule, si ndio? Nafaa nilipe fees.
Yaani hizo majukumu, si unaona? Sasa kama sisi tuko na familia, unaona? Sasa mimi najiongea mimi nilipe rent, nilipe fees. Lazima watu wavae, lazima watu wakule, si ndio? Sijaenda kazi wiki 2, si ndio? Niko na stress, nikifika pale kwa nyumba, mtoto anataka. Landlord anataka, unaona utafanya nini? Kule ukae hapo na stress ikupeleke kwa vitu mbaya mbaya, unajua ukienda pale uchape kanusu kako, vile itakuchukua, yaani hiyo stress itapungua, utaenda tu kwa nyumba tu ulale kivyako. Hiyo ni opinion yangu, sijasema ni ya kila mtu. Kulingana na mimi. So haja kuliko uende ukae pale ati uko na stress ikupee depression uende ufanye nini? Na unaweza chapa kanusu, si uchape ikusaidie. Na ukae ikusaidii, achana nao. Usifanye kitu juu mtu anafanya, wewe fanya kulingana na venye na mwili yako.
Ni ukweli, lakini sasa ukiwa ati na stress unaenda unapiga kanusu, unasahau hiyo story yako ya stress yote.
Eh.
Na saa hiyo una food, rent ndio hiyo, mtoi shule ndio hiyo. Hiyo pesa unaenda kukunywa mazee. Su nini, wanalala njaa familia home, na umeenda umepiga hiyo nusu yako ni ya 100.
Wewe unajua kuna rafiki hawezi kununulia chakula, lakini atakununulia pombe.
Sawa.
Utatembea street akwambie kama nikununulie tena, nibuyie chakula, anakuambia mimi mzazi wako, siko na mzazi, utafanya nini? Unajua kuna rafiki wengi, mimi nitakuja nikubuyie chakula, ndio kuna mwingine hawezi kununulia chakula, atasema yeye si mzazi wako, lakini atakununulia nini? Pombe.
Na hao huwa wengi kwanza.
Unaona?
Mabeshte kama hao wachungana nao sana. Wanakuwaste.
So mchunge pombe iko na effect zake kulingana kila mtu. Juu pia ni addictive. Mimi nishaenda mahali unapata mtu asubuhi, mtu ako zile za hivi, anatetemeka. Na the moment tu ameonja hivi, imagine anarudi sober. Ako sawa, hatetemeki. Ako sawa. Yaani ni kitu ameizoea yeye, ni kama daily routine. Wewe unaamkaga, unaoga uso, yeye ni daily aamuke, chape kanusu, asonge mbele.
But hatukatai ni lifestyle yao. But actually wakawa wakijua iko na effects. Na effects zake si eti ni effects zenye ni ushaiona mlevi akijaribu kuacha pombe?
Eh, anashindikana.
Ushaiona?
Ishazoea kwa damu yake.
Basi. Hebu niambie unakuwa slave wa pombe.
By si poa.
Si poa, pombe si poa.
Si poa kabisa. Ni kama mimi ni addictive wa kitu moja, kahawa. Mimi nisipokunywa kahawa, hiyo ndo drug mi hutumia peke yake kahawa tu. Hizo zingine pombe, bhang, hizo za kujidunga, mi sijui anything kuihusu.
Madawa ni mingi. Tuende kwa madawa zingine. Tuende hata tuongelee zenye watu wanatumia sana kwa society.
Kuna bangi, bhang.
Tuende kwa bangi.
Lakini bangi, ndio mnashangaa watu wanasemaga ati ukivuta bangi hivi inakaa kwa kichwa yako for 7 years. Ndio. Na watu wanasema hiyo si kaa pombe ati imepitia kwa mashini, iko na chemicals, unaona? Hiyo tu ni mimea tu imechunwa kwa shamba, ni kama mahindi. Chuna mahindi, kausha uvute. Unaona? So unashangaa how comes Kenya iko illegal. Nchi zingine ni legal.
Bangi actually iko na effect, iko na effect hata kama haijatumiwa kutengenezwa na huko hivyo kwa kampuni na makemiko mingi, actually iko na effect yenyewe.
Effect iko nao mingi. Kwanza mimi najua aje una bangi.
Mingi.
Mimi nishaikaa na mtu mwenye anavuta bangi. Unaona? Mimi nilikuwa naona akivuta hivi, ati unajua anakaa ameboeka, yani hana haraka ya maisha, yani tu ako pale tu, ako juu yako. Unaona? Sasa nashangaa inakuwa nini mzuri nao. Juu kama unavuta bangi, unakaa tu, mwingine anakula. Unaona? Sasa mwingine bas, sasa hiyo ndio inanishangazaga mimi.
Mwingine anafanya kazi.
How comes ati mtu anakuambia mimi nikivuta bangi hivi, nikienda kwa shamba, akishika tu jembe hivi ni twende twende. Yaani anachapa wera kuchapa.
Okay, unajua ni vile una take hii kitu actually. Kuna mwingine anasemaga nataka meditation. Nataka meditation. Anaiva, anavuta bangi yake, unamkuta ametulia tu mahali tu.
Hana maneno na watu, yeye ako hapo tu.
Hana maneno, yeye ametulia peke yake. Kuna mwingine anavuta, nasikia zake si venye zilikuwa tena. Amekuwa mtu mwingine tofauti na mwenye ulikuwa unajua.
Lakini hiyo bangi mimi naisikia. Bangi si kitu poa by the way.
Bangi ina slow akili.
Hata
Inafanya mayouths wengi wakae ati ni meditation hivi, lakini meditation yenye ina slow akili. Hauwezi fikiria kitu ingine, unafikiria about kutulia tu. Kutulia tu, hata kama ulikuwa busy uvute Bangi unasikiaga tu ati hutaki kazi, unasikia tu.
Sasa na mimi nasikiaga aje washukiwa wengi wa bangi ni wenye wako na dread kaa nyinyi. Kama hizi zako na sasa ukipatana na askari wanakuambia ulitoa bangi, leta bangi. Mbona tu watu wako na dread huwa wanashukiwa kama wavutaji bangi?
Unajua huwezi jua venye mtu anakufikiria tena. Okay, warasta wanasemekanaga ni watu wa bangi. But do you think ni warasta wote wanavuta bangi?
Si wote.
Si wote.
Rasta tu ni kama tu hairstyle zingine. Wewe mwenye umeamua kunyoa yako, yeye amesema hiyo pesa ananyoa kila siku 50-50, acha isave hiyo 50-50, maybe siku ingine itamsaidia. Atajenga nyumba nao maybe atanunua ploti.
Ama hata hiyo 50 ana add kwa chakula.
Ama hadi kwa chakula by the way. So si kila mtu ako na rasta ni mshukiwa.
Ati anavuta bangi ni wa madawa.
Akiwa anavuta bangi ni wa madawa.
Ati usitembee na kijana ule.
Sasa mimi nilikuwa hivyo ndio ulikuwa unasikia.
Ule
Tuna ule kijana wa manani, unaweza nywele ameweka. Achana naye.
achana huyo atakufunza tabia mbaya.
Atakuingiza kwa madawa.
Like ni venye unajua saa zingine okay, kunao wenye wako hivyo. Kunao kwa sababu tumewaona hata unasikia ameenda akaiba. Nani aliiba? Ni mrasta. Alikuwa na manywele. Wako na story inakuwa ni ya ukweli aliiba, lakini si wote. Unacheki? Hao wadogo ndio wanakaa wanaban, wanafanya marasta wote waikuleziwa, wanaambiwa hao ni watu wabaya. But actually si wote wabaya. Na ukitry kuamini, enda ubonge na hao watu.
Usikuwe judgmental, usijudge mtu.
Usijudge mtu ati vile yako, venye amedress, venye anakaa, lifestyle yake. Enda ubonge na mtu hapo hivyo ndio utakuja kurealize mtu mwenyewe venye yako. Usijudge.
Na kama hujaitumia bangi usitumie. Kama hujai onja wala usitumie.
Usitumie.
Juu mimi mpaka nimesikia kwa news mtu ametumia bangi, amerape mzazi, ameua mtu kwao. So usitamani kupitia hii maisha. Mambo na madawa, achana nao tu. Kama hujazoea.
Zina happen kwa society, kwa social media mnaonaga hata.
Kwanza mimi juzi niliona mwingine askari ako na miaka 45 lakini unasikia vitu kwenye anafanya haileti shangwe kwa society. So kama hujaitumia, usitumie.
Haileti kabisa.
Tuachane na dawa kabisa.
Chana. Dawa zingine nilisikia kwanza umetaja madawa sijawahi sikia kwanza mimi. Sijui heroin, cocaine. Ni gani hizo kwanza?
Sasa mimi ni wewe kusoma.
Mi unajua si kila mtu alisoma baba.
Mimi nakumbuka nikienda darasa tukisoma ilikuwa science. Ilikuwa tulikuwa tunaambiwa inakaa ni kama iko inakaa kichoka hivi in powder form, unaona? Hiyo bas kaunga unga.
Kaunga unga.
Ilikuwa nasikia mtu anakasniff. Ukisniff inaenda ikifika kwa body ina disrupt normal function ya body. Unaanza maybe kusikia kama venye unasikia kama uko high, uko dizzy. Unaona? So ni kama tu bang tu lakini hiyo inatumiwa kivyake tofauti tu. Hiyo ni kusniff. Si bang ni kusmoke. Alcohol tuna drink, bang tuna smoke, cocaine na heroin tuna sniff. Ama pia nasikia kuna kujidunga kwa veins, unapata mtu amefunga hapa kakamba, amejitap tap hivi, veins zinatokea, anafanya maneno yake, inamkeep yani ako high. Yani haikuwa high maybe hivyo inafanya unapata yeye ameizoea. Body yake tu ina react vizuri tu nao tu.
But cocaine actually hiyo kitu inachemsha damu.
Cocaine. Hadi mimi sijui sijaijaribu. Tuelezee.
Si hata hujai jua. Kitu yoyote unajidunga. Hiyo kitu si umedunga kwa vein. Kwa vein ni nini? Iko si ni blood.
Ni dawa eh.
Ushaiona mtu mwenye ametumia pombe ama kitu yoyote yenye inachemsha kitu yoyote inachemsha damu akiwa amegongwa? Mi nishai happen kwa kazi yenye nafanya. Kajamaa kamelewa, kamekuja, najua pombe, amegongwa. Hiyo damu inatokaga hivi. So like iko na effect kwa damu hizo vitu. Cocaine, sijui heroin, hizo madawa mna sniff hapa, tuna sniff hapa hivi, ziko na effect mingi. Unapata unafanya vitu abnormal hata.
Je,
Unasikia mtu amechukua panga, ameona tu aende akatekate mtu.
by drugs si kitu poa.
Ameenda amekatakata. Ukimuuliza nini imehappen, hadi mimi sijui. Ako innocent.
Mwingine ameenda ameiba kitu. Yaani mtu unamjua tu lakini kitu ametumia inampeleka. Yaani ni kama hizo madawa zinakuongozaga tu. Mko na mtu hapa dakika 2 unasikia amefanya kitu fulani. Mko na hapo unasikia amefanya kitu fulani.
Mimi nilishaisikia mori ati ametumia hiyo alijirusha kwa moto.
Mwenye ametumia bangi.
Hata hiyo heroin.
Hiyo heroin.
Ati walikuwa wanarukaga mwaka.
Unajua historia ya kuruka mwaka watu wanapenda mabao nini?
Aya.
Pahali kuna moto moto hivi wanawasha mabonfire hivi, wako hivyo wanajibamba bamba hivi.
Ma bonfire eh.
Ya sijui ni gani hizo walitumia, sijui hizo ni gani sasa hizo tumiaga hivi amejirusha kwa moto. Moto ni kubwa haiwezi ng'olewa. Ni nini hii ina follow next?
By then kifo tu. Kifo unazikwa, unasahaulika.
Inafanya mtu anaenda anajiua tu.
Sasa wewe kuna life experience ya any drug yenye ushaitumia?
Eh.
Na mimi ni pombe. Mimi nakumbuka sasa mimi nilikuwa form 4. Sasa nilikuwa na ile kafi ya mzazi, ile mzazi amenilock. Sasa siwezi toka.
Eh, maze.
Sasa nikakutana, nilikuwa na mabesti wengine high school. Wale wanakuchocha. Nilifanyaje mpaka wanapigia madhi, wanamwambia tuko na mazishi mahali fulani, si turuhusie Leni akuje. Unasikia? Mimi hapo nikachocha madhe, nikachocha madhe, madhe akakubali. Nikatoka sasa kwenda kwa Masai Mara, bas peer pressure.
Peer pressure.
Unasikia? Sasa sikuwa na hata bob. Nakwambia marafiki ni wabaya, sikuwa na hata bob.
Eh, maze. Eh.
Si madhe ajua nimeenda maombolezi ya best yangu. Kaenda Masai Mara, hii university hapa tu juu. Nikaenda hapo nilikuwa na sherehe na kunywa. Kuonja pombe hivi, pombe ni kali. Lakini bado wanaiteremsha.
Ni kama si kali.
Unaona? Nikaa si kali. Sasa nikasema hiyo ndio nimekuja na wenzangu wasinibebe vibaya. Waseme ati kale kajamaa ni mtiaji, wewe unafanya nini? Nikaamua kuonja. Mimi sasa nilikuwa nakuja nikimaliza hivi naongezewa.
Ama umekuwa mkunywa.
Unaona? Nakuja hivi sasa sitaki kuwa let down, hiyo ndio imenipeleka huko, sitaki kuwa let down.
Eh.
Mimi ni kuteremsha tu. Kama after that mimi sikuwa najijua kabisa totally. Unaona? Mimi sikuwa najijua, tukienda nyumbani sasa wale mabibi zangu sasa walikuwa wamechukua video. Kwa pata sina viatu na sina shati.
Gesi yangu,
Na sasa hiyo asubuhi ikifika, ukiniuliza kitu sikumbuki anything.
ushaikuwa mlevi, unatamani kurudi sober na huwezi.
Pombe si kitu poa.
Unatamani kurudi sober na huwezi. Kuna vitu, kuna dawa ingine kwanza.
Gani hiyo?
Ingine imeangusha mamorio wangu nikiona. Ingine inaitwa ndovu ni kuu. Wanawekaga hapa hivi.
Oh, nimeisikia. Mimi naijua kama Mirage.
Ila jamaa sijui.
Ile Oria wanaitaga Mirage, ile una chawa hapa hivi inakupea steam.
Wanaita Kacheng,
Kacho, jina Kacheng, Nice, Chavez, Kuba.
Chavias, Kuber, bas.
Hizo ni acha hata mimi wenye nilikuwa najua walikuwa wanaweka mpaka huku. Unaona huku? Mimi wanaseti hapo. Sasa unashinda hata wakiweka hapa juu, nini inaisupport isianguke.
Itashikia. Sasa kuna mori hata naona amepanga hivi.
Na laini.
Hivi tu.
Hivi inakaa si. Kuja drugs ni mingi.
Drugs ni mingi. Na unapata kwanza, hebu angalia watu wenye wanatumiaga hizi. Mpate tu ametulia, ni mamate tu hivi tu, alafu anakaa tu amechanganyikiwa tu. Hebu angalia mtu amechanganyikiwa.
Na sasa hiyo kijana anaiweka hapa, huwa inaisha ama inabaki?
Hata sijui kama wanamezaga ama the more umeweka hivi inaenda ikiendaga kabisa.
Hiyo ndovu ni kuu natamani sana niione.
Ziko, mi nimeziona lakini naziogopa ndugu yangu, naziona naenda kama risasi. Huwezi tamani kuona.
So guys, kama hujaitumia drugs please usiwahi tumia. Ni addictive kitu ya kwanza. As long as umekuwa addictive hivi, utaweza kusave pesa. Pesa yenye ungekuwa una save hivi, unapata umekaa kidogo, unasikia kuonja.
True hiyo. True.
Ukimbia pale kwa wines, una chapa yako, hiyo pesa hujasave, si ndio? Pia peer pressure, to avoid peer pressure. Marafiki wenye hawakusaidii, ati wanakaa kidogo wanakuambia tu twende tukakunywe, twende tukafanye kitu mbaya. Wachaneni nao pia.
Hawakusaidii mabeshte, hawakusaidii, hawakujengi. Avoid them.
By the way. Kama si ati anakuita mkakule, mbona asikuite mkakule?
Eh.
Wewe rafiki zako wanakuitaka wakakule ama wanakuitiaga pombe?
Mi kwanza, mi kwanza, mi kwanza naulizaga tu. Ati uko wapi?
Ni uko wapi?
Uko wapi?
Yaani siku hizi unasikia hiyo text uko wapi unatoka ukivaa viatu tu.
Eh, unajua.
Wapi? Unajua ni Friday, ni weekend.
Uko wapi?
Na mimi sina ati rafiki anakaa ati anauliza uko wapi ati juu anachinja, sijaipata.
Ati ni uko wapi niende nipigwe surprise hivi nipate ni nyama? Sijawahi.
Hata mimi sijawahi. Mimi najua tu marafiki wa pombe.
Mimi marafiki wangu wote. Hai. Maybe wengine wakuje.
Alafu pia drug kuna ile inaitwa hallucination. Ile unakaa hivi, unaanza kujiongelesha, unaanza kuona ma image hapo hivyo zenye hakuna yani.
Zenye hakuna.
So drugs, jaribu tu kuavoid hizo vitu. Ziko na effect mob kama wewe addictive, hiyo hallucination.
Kusniff. Any kind of drug enye unaona kabisa haipelekani na wewe na ina ruin life yako.
Manze.
Mazee, haina haja ukuwe mtumwa wa kitu. Tunafaa kwenda mbali, tunafaa tujiangalie na tujijenge.
Na tujijenge pia si kama youth. So tukianza kujitupa kwa madrugs manze si fiti. Tujijenge, tusaidiane kimawazo, Tuinuane.
Tujengane.
Na pia tuongeleshane tu.
Eh.
Ukiona unalemewa, kuta best yako pale, mwambie hey, kama iko hivi, mimi niko na shida hivi na hivi. So nisaidie mahali unaweza.
Eh.
Kwa hiyo tuko hivyo wote tutaenda far.
Shida si ya pesa tu. Hadi kubonga.
Hadi kubonga by the way. Inaweza kuwa maybe niko na shida, nikuja kwako ukiniongelesha maybe natulia.
Kubonga. Eh.
Nasikia tu roho iko fiti.
Unatulia tu. Eh. Ikuwa kupenda.
So ongea na best yako mwenye ako karibu. Unajua kila mtu ako na best friend, wala nasikia wanasema sijui bestie.
Bestie.
Si ndio? Uko natoka na bestie?
Hata mimi niko na bestie. Wewe una?
Mimi sina bestie ni ile nasikia inakuwa ya opposite gender.
Hapana, si mi sisemi ya opposite gender. Mi nasema bestie ni wewe si bestie yangu?
Mimi ni rafiki yako, mimi si bestie. Hiyo kwa TIS hapana.
Ah, si bestie.
Mimi si bestie, mimi ni hata mimi niko na bestie ni kijana.
Sawa, mi niko na beshte, si bestie. Niko na beshte. Yes, ni beshte. Mi najua beshte ni beshte. Bestie ni msichana.
Yaani kama sawa ni boy, bestie ni hiyo other gender, hiyo gender ingine.
Heri wewe unajua, mi sijui.
So ukiwa na shida feel free, ongelesha mwenye mko naye hapo hivyo atakusaidia.
Bana.
Guys, hiyo ndo ilikuwa topic ya leo about drugs, na umesikia effect zake by the way. Drugs hakuna, haina advantage. Kila kitu ni disadvantage. So kaa mbali na drugs yenye haikusaidii. And that's venye tumemalizia show. Alafu kuna kitu moja tunafanyaga. Fika pale YouTube, kuna channel inaitwa The Teens Joint Arena. Subscribe, finya kale ka bell, ka notification bell, at least kitu ikipostiwa utakuwa wa kwanza kuona. Shukran.
Thanks maze kwa kutu follow hapo hivyo tu.